Naam, na sasa tuelekee kule Meru ambapo gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza leo alionekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu kufeli kwa hoja ya kutaka kumwondoa mamlakani katika bunge la Senate. Mwangaza alizindua mradi wa kusafisha mji wa Meru. Gavana huyo aliwaahidi wakazi kuwa serikali yake itahakikisha kuwa barabara zote mjini humo zinakarabatiwa.
Majuma kadhaa baada ya kunusurika hoja ya kutaka kumwondoa mamlakani katika bunge la Senate, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amerejea kazini.
Na kazi ifanyike kwa ground. Bwana asifiwe.
Gavana huyo aliongoza shughuli ya kusafisha mji.
Every part of this town ambayo iko na mashimo tunataka kuziba, tuweke covers ama slabs ambazo si za chuma, ambazo zimepimwa vizuri zikaonekana zinaweza kushikilia hata mitemba mikubwa.
Gavana huyo aliwahakikishia wakazi kuwa serikali yake itahakikisha kuwa mashimo yote yaliyoko barabarani yanazibwa na uchafu unaondolewa katika mitaro yote ya kupitisha maji. Mwangaza alisema kuwa ataendelea kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Meru bila kujali vitisho ambavyo vimekuwa vikimkumba.
Ni kazi yetu kama serikali ya kaunti ya Meru kuhakikisha ya kwamba Meru is happy. Tuko kazi na nitahakikisha ya kwamba hakuna maendeleo kwa makaratasi. Maendeleo ni kwa ground. Maendeleo ni kwa ground. Kama watanichukia kwa sababu ya kutembea kusupervise kazi ambayo ni kazi yangu, waendelee, lakini lazima kazi ifanyike.
Gavana Mwangaza aling'atuliwa uongozini na wanachama wa bunge la kaunti ya Meru ambao walimshutumu kwa kutumia vibaya mamlaka, kuajiri jamaa zake na kudhihirisha mienendo isiyofaa. Alinusuriwa na bunge la Senate ambalo lilidai kuwa bunge la kaunti ya Meru lilikosa kuthibitisha madai dhidi yake. Bentroy Njue, Darubini.